Shilawadu nyie, Shilawadu, tunawaona mnakula tu ubuyu.
Sisi sio watu wa mchezo mchezo.
Tusichukuliane poa jamani. Sisi ni wambea lakini Smart.
very smart. Kabisa. Yaani
Kushirikiana na wadau wetu wa Shilawadu vitu vinaweza kubadilika.
Nilichojifunza mimi, mwanamuziki anakaa na mwanamuziki mwenzie, siwezi kukaa na vitu ambavyo nitafanya kitu gani, siwezi kufanya kazi kama ni hivyo. Ndio maana labda kama vile Tanzania House of Talent tumekaa wanamuziki, vitu vinakuwa vinaendelea. Kwa hiyo sitaki, yani sitaki makundi hayo. Nataka nisaidie na hawa wasanii ambao naona hata feeling pia zinaongezeka zaidi na zaidi.
Tuko Pilimsana Sober House Back to Life, na hii ni mara yetu ya pili. Mambo vipi jamani? Shwari? Tuko vizuri? Nakuona. Tutakuja bwana kupiga story. Haya, poa poa. Tuko Pilimsana Sober House. Pilimsana Foundation. Ah! Jamani, jamani.
Mambo ni hivi.
Mambo ni moto.
Za mno mimi hapana, ila pombe alafu hali.
Yaani wabidi akacheki na maini. Tatizo.
Mimi nilikuwa nimesema hivi.
Kabisa.
Huyu bibi inawezekana figo zimefeli kwa sababu siku nyingine miguu inavimba huyu. Unanielewa siji baba? Hapa nilikuwa na mpango wa kutafuta hela nimchukue huyu bibi nimpeleke hospitali. Sasa sielewi nianzie wapi, nishie wapi.
Dr. Isaac atakuwa anajibu. Dr. Isaac.
Dr. Isaac atakuwa anajibu.
Atakuwa anajibu.
Yeah.
Tamuuliza ni madhara gani ambayo anapata mtumiaji wa gongo na ni anapotaka kuacha hatua gani azipitie.
Yes, kabisa. Yeah. Kwa sababu sidhani kama itakuwa ni kirahisi, lakini itabidi ujitahidi.
Nitashukuru, ndio.
Itabidi ujitahidi. Yaani tuko hapa kwa ajili ya kupambana. Tutapambana wote na hali yako. Ila na wewe pia utabidi ujitahidi kuacha.
Kwa sababu sina ugomvi nao, najua THT yote ndugu zangu.
Yes,
yaani mivurugwe vurugwe hatusielewi.
Wewe mwenyewe ndio umejivuruga.
Kwa sababu pombe.
Sawa. Pambana na hali yako.
Wadau wote ambao wanacheki sasa hivi. Yaani kuna Yaani kwa namna yoyote tu, yaani hawa anahitaji msaada wa kuinuka tena.
sina ugomvi nao.
Umeona bana, wa kuinuka tena. Hii album hii tumeicheki kwa kweli inasikitisha kwa sababu picha tunazoziona hapa na mtu ambaye tuko naye hapa vitu viwili tofauti.
Mimi mamake mdogo mbona huyu? Huyu angekuwa kigogo kashalewa. Sababu anaokaa nao wale kigogo wote ni walevi. Sasa wote utawakwepea wapi? Hawa hakuwa hivi. Picha za mwaka juzi hizi. Za mwaka juzi hizi picha hii 2017, hii 2015. Hivi hawa hawakuwa hivi?
Mimi nimesanuka kiukweli kabisa ni kwamba nilichojifunza mimi, mwanamuziki anakaa na mwanamuziki mwenzie, siwezi kukaa na vitu ambavyo nitafanya kitu gani, siwezi kufanya kazi kama ni hivyo. Ndio maana labda kama vile Tanzania House of Talent tumekaa wanamuziki, vitu vinakuwa vinaendelea. Kwa hiyo sitaki, yani sitaki makundi hayo. Nataka nisaidie na hawa wasanii ambao naona hata feeling pia zinaongezeka zaidi na zaidi.
Na ndo naona aibu hata kwenda kwamba nioneshe yule mamake Hawa. Sitaki, lakini nyinyi mmenibahatisha. Na Shebo ndo amefanya kunibahatisha mimi kwamba mama tunakuja, lakini mimi yani nilikuwa sitaki nionekane hata huyu mamake Hawa. Naona aibu. Nitapita njia gani? Sura yangu nitaweka wapi?
Pole, yani
sura yangu nitaweka wapi? Najisikia haya.
Lakini bado huyu mwanao wa mwenzio mbaya wa kwako.
ni mwanangu Najisikia hapana, nasikia haya. Haki ya Mungu nasikia haya.
Nasikia kutokana na jinsi ambavyo
muombe Mwenyezi Mungu, nisikilize dadangu, muombe Mwenyezi Mungu akubadilishie mwanao. Usione aibu.
Naomba sana. Naomba sana.
Najua unaomba na kilio chako unakuja kulilia kwangu kweli, lakini usiseme hivyo.
Silali babangu. Silali, silali.
Muombe Mungu, usikate
Silali usiku namuomba Mwenyezi Mungu mpaka mimi kuna siku nimefanya kufuru kwamba mimi hivi mimi ndo Mungu kanizalisha tu watoto wabovu. Najisikia vibaya. Najisikia vibaya. Kwa nini wanangu waharibike tu? Kwa nini wasiharibike watoto wengine?
Usilie.
Mama, usifanye hivyo mama.
Wewe ndio unamliza mamako lakini.
Pole mama. Pole, pole, pole. Pole mama. Pole.
Sawa, najua mimi mavi nimekunya sasa kata mkono. Na hawa mama mimi nimeacha, mimi sitaki. Nipekeni kwa soba nikaangaliwe kwanza itakuwaje.
So
Mimi nimekiri mwenyewe, mimi nimekiri mwenyewe hata hapa sasa hivi mkiniambia twendeni twendeni.
Pole mama.
Alafu unauguliwa uchuro acha.
Pole. Okay, mimi nadhani kwamba hapa kumalizia ili swala ni kwamba sisi wenyewe tutafanya jitihada, wakati wewe mwenyewe unaendelea kufanya jitihada. Tupunguzie mzigo mama.
Yeah.
Sawa.
Ili wewe uweze kuendelea na maisha yako, utumie kipaji chako vile ambavyo unapaswa. Unajua ni watu wangapi wanatamani wangekuwa na uwezo wa kuimba kama wewe na hawawezi, lakini wanapambana.
Kweli.
Wewe una uwezo wa kuimba, msichana mzuri, una rangi nzuri, hujanywa maji, lakini unajikondesha hatari kwa sababu ya migongo. Yeah, yalikuwa ni mahojiano mazito sana kati yetu sisi shirika la Wambea Duniani na Hawa ambaye ni msanii wa Bongo Flava, aliimba ile nyimbo ya Nitarejea na Diamond.
Nitarejea. Yep.
Yes. Sasa Hawa ni mmoja kati ya watu ambao tulifanya nao mahojiano na aliwagusa watu wengi sana. Watanzania wengi sana, viongozi wengi sana. Tulipokea simu nyingi kutoka mashirika tofauti tofauti mengi. Lakini ni dada yetu mmoja tu ambaye tulifanya naye mawasiliano live kwenye show kama ulicheki wiki iliyopita, na yeye ndo alikubali dhahiri kwamba atamsaidia Hawa bila malipo.
Kabisa. Yes, anaitwa Pili Misana na tumefika katika kituo cha Sober House kinaitwa Back to Life Sober House.
Yeah. Back to life. Yani kurudi kwenye maisha.
Kwenye maisha sasa.
Yeah. Aha.
Na kama unaona Hawa alikuwa analalamikiwa amebadilika hivi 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 na mama yake. Kwa hiyo huku huenda akasaidiwa kurudi kwenye maisha yake halisi.
Sana. Kurudi kwenye maisha yake halisi.
Yep.
Sasa kikubwa ni kwamba Hawa alikuwa ameshaletwa mapema. Tulifanya nini? Tulifanya utaratibu wa kumleta Hawa huku Kigamboni.
Na jana tu hiyo, sio siku nyingi.
Yeah, Prikabi walifanya mpango wa kumleta mpaka huku, lakini sasa sisi tukasema ngoja yeye atangulie, alafu sasa sisi tuje tuangalie hata ile siku ya kwanza tu, je, kuna kitu gani tofauti ambacho tutakuta hapa tayari kimeshaendelea katika hali yake, na tutafanya mahojiano pia, mazungumzo mawili matatu na waratibu wa nani Back to Life, watuelekeze namna gani ambavyo watamsaidia Hawa, kwa sababu tukiangalia kuanzia muonekano wake ambao kiukweli ulikuwa yani wakihenga sana sana, umeelewa eh?
Yep. Aha. Yep.
Ya lazima watu waahidi kwamba atarudi kwenye usistadu fulani, maana sio kwa kuchoka vile.
Muone. Odi waenga. Asante. Ngoja mimi nivue viatu. Na uhakika
Viatu.
kiatu cha Mwenga kweli bora umemsaidia, kina harufu kidogo.
Hiyo vipi lakini?
Mwenga umemsaidia hapa.
Ah, niambie.
Ah! Umemuona Nando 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 Nando.
Haya. Shwari.
Eh?
Yeah. Anyways, nanili Hawa huyu hapa.
Ilikuwaje ukakata nywele?
Moja hapa. Hii mbili.
Moja hapa.
Ya tatu inafuata.
Okay.
Aha.
Sijaelewa yani ya tatu.
Inafuata.
Ah, yani hapo
Hii ya kwangu, hii ya kwako, kwangu mimi.
yeah. Ah, okay, moja hapa, mbili.
Hapo sawa. Aha.
Okay. Alafu tatu kwenye mic.
Okay.
Sawa.
Ulitaka mwenyewe kukata nywele?
Aha. Nimetaka mwenyewe kukata nywele.
Kwa nini?
Basi nimeamua tu.
Ila amependeza.
Nimekuwa hai kibicho changu kibaya, unanicheka kwa mbali.
Kiduchu, na kibicho kiduchu. Lakini umependeza seriously.
Simisi kwamba nikimisi kama leo. Leo niko na misi sana. Yaani kitendo cha kumisi pombe tu nikaagiza chips na mayai. Na mwezi mzima ulioisha sikuwahi kumaliza plate nzima, basi nimemaliza plate nzima na mikombe ya maji.
Miwili.
Hapo nikakaa nikaa na check movie.
Hatari.
Ule uji mtamu mama, zile lishe, jasho linanitoka, likopo jasho linitoka, ile gongo na jasho linatoka saa ngapi? Ni maji kwanza, amini ninavyokuambia.
Kweli?
Basi najikuta nika happy.
Yeah.
Ulikuwa umekauli, ulikuwa ushaamua kuacha au kwa sababu mama akatoa povu pale?
Nilishaamua mwenyewe, ndio maana nikaenda nikamwambia.
Sio kwamba ulikuwa unaumwa ndio maana ukaambiwa uende pale.
Aka si nimeona vimenizonga.
Hawa.
Ndio maana nikaenda. Mkubwa bwana si anaendaga mwenyewe.
Yeah, kweli.
Angekopo.
Uliangalia kipindi chako cha wiki iliyopita?
Ah, sikuangalia.
Haukupata bahati ya kuangalia?
Ah, sikutaka tu kuangalia.
Kwa sababu gani?
Si nilikuwepo?
Lakini ulikutana na mtu yoyote ambaye alikuangalia kwenye TV?
Nilikuwepo. Rafiki zangu pia ambao tunaishi nao hivi katika mazingira haya ya soba wanaambia tuliona bwana, mimi nakupotea nisha sleep, kwa hiyo ni sawa, umeniambia usirudishe moyo nyuma, ni kawaida tu kuanza upya kawaida. Wananigea moyo, wananipa moyo, wananiambia sawa, niko katika maamuzi sahihi. Naongea nao urafiki bado. Naongea nao lakini urafiki ule urafiki bado. Hapo tunaongea hatugombani, lakini sina kusema eti rafiki yangu ndo huyu nimng'ang'anie. Ih, bado kwanza hii.
Sawa sawa.
Aka uji wake kanipunja sukari leo.
So, ni dada Pili Misana.
Haya. Nimekutania.
Yeah, anaanza kutolea povu mapema. Kwanza tunashukuru sana dada.
Hasa rafiki sitaniana.
Ah! Jamani, jamani, jamani.
Mama K, Mama K, mambo ni hivi.
Mambo ni moto.